Kwa hiyo wanawake wengi sana, na ndio maana sasa hivi masingomaza wamekuwa wengi sana. Yaani masingomaza sasa hivi wamejaa. Wanawake wengi sana tunajirahisisha. Tunajirahisisha, tunabeba mimba ambazo hazina makubaliano. Unajua kila mimba atakayo iwe na makubaliano kati yako wewe na mwanaume ambaye unamshikia ujauzito. Mwanaume labda hana hata mpango wa kuzaa na wewe. Kwa sababu jana ulinunuliwa simu, leo umeletewa shilingi 10,000, unaona huyu mwanaume ngoja mimi nimshikie nani mimba. Unamshikia mimba, matokeo yake mwanaume saa ingine ana familia yake, ana watoto wake, na alikuwa bado hana malengo ya kuja kuzaa na wewe. Mwisho wote anakutelekeza, anakuacha na mimba yako na mtoto wako. Mwisho wote tunaona wanaume wabaya kila siku, lakini kwamba kila kitu kinataka makubaliano. Kwa hiyo wanawake sasa hivi tuwe makini. Sio kwamba kila, hata kama awe mwanaume wa mtu, asiwe mwanaume wa mtu, hata akiwa sio mwanaume wa mtu, lakini unapokuwa na mahusiano naye, basi kama unataka kumshikia ujauzito, hebu mchunguze kwanza huyo mwanaume. Mchunguze kwanza mwanaume, mfuatilie maisha yake, angalia anafanya kazi gani, anaishi vipi. Haijalishi atakuwa anafanya kazi wapi, hata kama anafanya kazi kipato chake cha shilingi 1000, 2000, 3000, 5000, sio mbaya, lakini mkubaliane kwamba kwa sasa hivi, kwa mahusiano ambayo tumekuwa nayo kwa sasa, tunahitaji kupata mtoto. La sivyo wanawake tutalalamika kila siku, wanaume wanatuacha. Lakini muda mwingine zinazotuponza ni sisi tamaa zetu. Unaenda kumshikia mimba mwanaume kwa sababu wewe unampenda, lakini hujui yule mwanaume hana hata mpango na wewe. Inawezekana mwenzako hapo ana wanawake kama wanne, na katika wanne bado hana uhakika hata amuoe nani au aishi na nani, lakini kwa sababu wewe umeona umempenda, unajilengesha, unajibebesha mimba. Matokeo yake tunalea watoto peke yetu, masingomaza wanakuwa wamejaa kwenye huu mji kama wote. Yaani sasa hivi kutafuta wanawake ambao wamekaa na ndoa zao ni wachache, lakini masingomaza wamejaa. Na wamejaa kwa sababu muda mwingine tamaa zinatuponza. Mwanaume anakaa kwao, anaishi na mama yake mzazi, hana kazi yoyote ile, msela tu wa mjini. Wewe unatoka siku mbili tatu, mmekuwa na mahusiano mwezi, mwezi na nusu, umeshika mimba. Haya, ye mwenyewe anakaa nyumbani. Tena saa ingine mama yake kapanga chumba na sebule, yeye analala sebuleni. Wewe unaenda unamshikia mimba. Hivi unategemea huyu mtu atakusaidia nini? Na muda mwingine sio kwamba anakuwa anapenda kukukataa. Muda mwingine anaangalia hali yake ya maisha, anaangalia na yeye kipato chake, na anajiuliza sawa, nitakubali, lakini mwanamke namleaje na mtoto wake? Mimba za siku hizi tunakuwa kama tunazinunua. Huyo mtoto toka una mimba ya mwezi mmoja, hizo gharama zake ukipiga hesabu unanunua kiwanja. Hasa mtu anakaa chini anapiga mahesabu, hivi mimi nikishamkubali na hii hali yake nitamlea vipi? Mwanaume ndo anapokukataa au anakukimbia. Lakini hii yote inatokana kwa sababu hamkuwa na makubaliano ya kuwa baba na mama kwa huyo mtoto. Lazima tuangalie mazingira ambayo sisi tunabeba hizi mimba ni mazingira gani, ili watoto wetu wasije kuteseka baadaye, na ili kila siku tusiwalaumu wanaume ni wabaya, wanaume ni wabaya, wakati saa nyingine ubaya sisi wenyewe tunaufanya. So si kila mwanaume au kila mwanaume kila mwanamke anayekuwa naye ye kaeka malengo ya kuzaa naye au kumuoa. Hapana. Kuna mwingine anakuwa na wewe tu kwa ajili ya starehe, amependa tu kuwa na wewe, lakini sio kwamba labda ana mpango wa kukuoa. Lakini wewe kwa akili zako mbovu unaenda kujibebesha mimba. Mwanaume anachanganyikiwa, anakuwa na mawazo, mwisho yote anakukimbia, na kama akikaa na wewe ndo ngumi kila siku unapigwa, mara hela kula uache, maana hakupendi, hana maisha na wewe. Wewe umelazimisha, umefosi. Kwa nini tunafosi kukaa na wanaume kwa kuwabebea mimba? Unajua wanawake sisi akili zetu zinavyotutuma kwamba mwanaume nikishamshikia mimba Mimi kwangu afurukuti wala hatoki. Lakini kwamba sio kweli. Mwanaume akiwa hakupendi, hana malengo na wewe, wala hakuhitaji, hata ukibeba mimba za mapacha, mwanaume anakuacha tu. Na mwisho wa yote tutatesa watoto wetu. Kwa ni lazima wanawake wenzangu tusitengeneze masingomaza wasiokuwa na sababu kila siku. Mwanaume unataka kuzaa naye, kaeni chini mpange. Bwana, hapa tulipofikia tumekaa labda miezi kadhaa. Hebu bwana tutafute mtoto. Mnakubaliana sawa sawa. Pale atapokukimbia sana pale hata unakuwa unalalamika kwamba tulikubaliana lakini kafanya tofauti. Lakini we unaenda unajibebesha mimba. Kuna uzazi wa mpango umejaa, kuna vitu kibao tu vya kutumia. Kwa nini usijizuie? Ili tusihatarishe maisha ya watoto wetu. Mtoto ambaye analelewa na baba na mama ana raha yake. Yaani mtoto ambaye anaishi na wazazi wawili, hata kama wazazi hao wakiwa hawana kipato, huyu mtoto anakuwa na amani. Tena mtoto anakuwa na furaha kubwa tu. Anaporudi nyumbani, anapotoka shuleni, anamkuta baba yake yuko pale na mama yake yuko pale. Mtoto anakuwa na amani na anakuwa kwenye mazingira mazuri. Hata kama nyinyi wazazi uwezo wenu ukiwa mdogo, hata kama ukiwa uwezo wenu ukoje, mtoto analizika. Mtoto anaumia sana anapoona analelewa na mzazi mmoja. Endapo akienda shuleni anaona leo mama kaja kumtembelea, kesho baba kaja kumtembelea. Unakuta muda mwingine shuleni kunakuwa kuna vikao. Unakuta kikao hiki baba yake ameenda, kikao hiki mama yake ameenda. Lakini mtoto anajisikia vibaya kila kikao yeye anaenda mama yake tu. Kila kikao anaenda mama yake. Na watoto wana tabia ya kuulizana, mbona baba yako hatumuonagi? Sasa lile swali linamfanya mtoto anakuwa na mawazo sana, anakuwa na stress kibao, anakuwa anafikiria, mimi baba yangu yuko wapi? Lakini hii yote tunasababisha sisi kina mama. Tusiwalaumu wanaume kila dakika kwa kila kitu, kwa kuto kukubaliana na huu ujauzito ambao wewe unaubeba. Lazima tu tunaweka makubaliano, lazima tuangalie wanaume tunaozaa nao, tunaoamua kuwashikia mimba. Unakurupuka, unaenda kumshikia mimba mwanaume wa mtu. Unajua ana familia yake, ana mke wake, hamjakubaliana chochote, unaenda unamshikia mimba, kipato chake yeye ni kidogo, kinamtosha yeye na familia yake, anakutelekeza. Anakutelekeza na mimba yako na mtoto wako. Unaishia kupata tabu. Jamani wanawake wenzangu, naomba hii tabia sio nzuri, naomba tuache. Yaani tusiwe tunakurupuka tu limradi mwanaume nampenda au mwanaume ana kazi nzuri au anafanyaje, tusiangalie hivyo. Lazima tuangalie malengo ya watoto wetu hawa ambao tunawaleta hapa duniani, tusiwatese na wala tusiwaumize.